Naitwa Albert Elias Nyaruguru, ni mkazi wa Mwanamtoti. Kiufupi, yani maendeleo ya barabara kufika hapa imekuwa na maendeleo makubwa sana, kwa sababu taa kwanza zinawaka kiasi kwamba hata biashara tuliopo maeneo ya barabara hii biashara tunazifanya mpaka saa 6. Sasa hivi ukabaji umekuwa sio kama zamani tulivyokuwa, watu wana kupita walikuwa wanaogopa sana, kwa sababu ukabaji ulikuwa mwingi sana, watu walikuwa wanakabwa kwa sababu ya taa zipo, wale wanaokaba wameshakimbia, hawawezi wakakaa maeneo haya tena. Kwani kiufupi maendeleo yamekuwa mazuri sana, na tunashukuru kwa serikali kutufanyia mambo kama haya, ni moja ya maendeleo.
Mwenyekiti wa mtaa ana majukumu. Huyu ndiye mwenyekiti wa mikutano yote ya kamati ya mtaa na mkutano mkuu wa mtaa. Ndiye msuluhishi wa migogoro midogo midogo ambayo haistahili kuitisha mkutano wa kamati ya mtaa au kupelekwa baraza la kata au mahakama. Mwenyekiti wa mtaa ndiye msemaji wa mtaa na kiongozi mkuu wa kisiasa katika ngazi ya mtaa. Huwaongoza na kuwahimiza wakazi wa mtaa kushiriki shughuli za maendeleo, sherehe za kitaifa, mikutano ya hadhara na inayoandaliwa na mtaa, halmashauri ya mji, manispaa au jiji na serikali. Huwakilisha mtaa kwenye kamati ya maendeleo ya kata na hutekeleza kazi atakazopewa na kamati ya mtaa au mkutano wa mtaa na kamati ya maendeleo ya kata. Husimamia utunzaji wa rejista ya wakazi wote wa mtaa na huwakilisha maamuzi ama maazimio ya vikao vya kamati ya maendeleo ya kata na ya halmashauri ya mji, manispaa au jiji kwenye vikao au mikutano ya mtaa. Mtu huyu mwenyekiti wa mtaa husimamia suala zima la afya katika eneo lake na kampeni za afya za kitaifa, kimkoa na kiwilaya dhidi ya magonjwa ya kuambukizwa.
Kamati ya afya ndio muhimili mkuu wa afya katika mtaa. Wao ndio wanaoshughulika na afya na mazingira katika eneo zima. Kwa hiyo wao ni lazima mimi nionao karibu sana ili kuwezesha mtaa kuwa katika hali ya usafi, mtaa uwe katika hali ya mazingira yanayoridhisha. Kwa hiyo wao vile vile katika kamati ile, kwa sababu iko kisheria, kuna mwenyekiti, kuna katibu na kuna kamati nzima. Na kamati ile inatakiwa iwe na watu 12 ambao wameteuliwa, wamechaguliwa au kuteuliwa ili kwa kufanya shughuli hiyo.
Jinsi ya ushiriki uliokuwepo kwa wananchi wa hapa pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mzee Simon Ngonyani, tumepiga lengo. Kwanza, wagonjwa wanapata dawa kwa wakati, huduma zote tunatoa, huduma za uzazi wa mpango, huduma mama na mtoto pamoja na baba, ukatili wa kijinsia, dawa za maambukizi ya virusi vya ukimwi, chanjo za watoto na vitu vyote tunavifanya. Kasoro tu hatuja shida kubwa sasa hivi hatuna sehemu ya kuzalia kina mama. Na sasa hivi tuko kwenye mchakato katika mpango wetu kipaumbele cha 19-20 tuweze kujenga jengo la kina mama kuzalia wazazi. Vile vile tumeweza kupiga hatua, tunatoa huduma za waisiwa wa TB. Na tuna wagonjwa waisiwa wa TB ambao wanatoka kutoka zahanati kubwa ya kituo cha afya Malai, wanakuja kupata dawa za TB.
Mwananchi katika kijiji ama mtaa huwajibika kumuondoa kiongozi au viongozi wasiowajibika kwa kumpigia kura ya hapana. Mwananchi katika kijiji ama mtaa huwajibika kujenga na kuimarisha mshikamano uliopo katika jamii yake anayoishi. Hapa ni lazima kushiriki kupanga, kusimamia na kutathmini au kuhoji matokeo ya miradi yote katika kitongoji, kijiji ama mtaa.